Wasanii sasa wameanza kuachia mikwaju yao mipya Disemba hii. As you know, mwezi wa 12 huwa ni mwezi ambao wasanii wengi wanaachia mawe ili wapate shows na vitu vingine kama hivyo. Japo kwa sasa limekuwa tofauti kutokana na kile ambacho kilitokea Oktoba 29. As you know, tulipoteza wapendwa wetu, ndugu pamoja na jamaa zetu wa karibu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao walikuwa na machungu kweli kweli. Mimi pia ni miongoni mwa watu ambao nimeondokewa na rafiki yangu kutokana na kile ambacho kilitokea Oktoba 29. So na machungu hayo, lakini maisha mengine lazima yaendelee. Lazima tukubaliane kwamba yaliyopita si ndwele, tuungane tuwe wamoja, alafu tugange yajayo. Japo tuna maumivu kweli kweli, ila Mungu atufanyie wepesi. So kutokana na kile ambacho kilitokea Oktoba 29, kuna baadhi ya wasanii wamekuwa na uoga wa kutoa ngoma wakihofia baadhi ya watu kwamba hawawapendi. Kuna kundi fulani la watu kweli, nami pia nimekuwa nikiona mitandaoni wakihamasishana kwamba hakuna kusapoti kazi ya msanii yoyote kwa sababu wao ni wasaliti dhidi yetu na vitu vingine kama hivyo. So kuna baadhi ya watu wanaona wasanii kama ni wasaliti hivi, hasa wale ambao walikuwa wanapigia kampeni Chama cha Mapinduzi, wanawaona kama ni wasaliti. Kwa hiyo wamekuwa wakiambizana kutosapoti kazi zao za sanaa. Wasanii wengi sana wamekuwa waoga kuachia ngoma mpya, lakini kwa sasa naona woga huo kidogo unaenda unaisha na wameanza kuachia. Alikiba ameachia ngoma yake mpya siku ya leo inaitwa Disemba, na Juma Jux ameachia hii ni kama teaser ya ngoma yake mpya inaitwa Majo. Ngoma fulani hivi yenye maadhi ya muziki wa Afrobeat kutokea huko nchini Nigeria. Bonge moja la ngoma. Alafu baada ya kutease, nimejaribu kupitia comment, naona comments nyingi ni za wa Nigeria. Kuna namna kama Jux kajipata hivi. Yeye hategemei mashabiki wa Tanzania peke yake. Ana mashabiki wengi sana kutokea huko nchini Nigeria. Ukipitia comments katika ngoma zake au katika posti zake kule Instagram utagundua kwamba wa Nigeria wanamsupport kwa kiasi kikubwa, na ndio maana hii ngoma ameimba ikiwa ina maadhi ya muziki wa Afrobeats kutokea huko nchini Nigeria. So wa Nigeria ukienda kucomment vibaya kwenye page ya Jux watakushambulia kweli kweli. Uzuri siku hizi kuna ile translator, right? So hata kama ukiandika Kiswahili inakuwa translated kwenda kwenye Kizungu, alafu unakushambulia Kizungu, inakuwa ni kichambo cha Kiswahili na Kizungu mixer. So Alikiba ameachia Disemba. Juma Jux ameachia ngoma yake, hii ni kama kionjo cha ngoma yake mpya inaitwa Majo, ngoma fulani hivi yenye maadhi ya muziki wa Afrobeat kutokea huko nchini Nigeria, na wa Nigeria wamechanganyikiwa. Nimesoma comment ya mtu mmoja anasema kwamba hiyo kesho naona kama ni mwaka, cause ngoma inatoka rasmi siku ya kesho itakuwa ni Disemba 2. Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDL Middle Simba ndo majina yangu. Bye bye till the next time.